Maafa yaliyopatikana jana yalitokana na mvua kubwa iliambatana na upepo mkali. Hasa ilivyokuwa inanyesha, ilinyesha baada ya kukatika, ndio tukaanza kupata hizo taarifa. Ya kwanza kuumia kwa mwanafunzi ambaye alipelekwa hospitali na akapatiwa matibabu. Pili, na majengo ya taasisi za umma, jengo la ofisi limezuliwa, jengo la godown limezuliwa pamoja na msikiti. Alafu baada ya hapo kuna majengo ya wanajamii ambayo yamezuliwa, ambayo ni majengo ni yenye kuhifadhi kaya 11 ambayo ina watu wapatao 67.
Hali yetu ya kimaisha kwa sasa hivi ina maana tuseme tuko maisha duni, kwa sababu ina maana rasilimali ambazo tulitegemea labda kwa mfano chakula nini vyote vililowana kwa ajili ya mvua. Eneo la kuishi ndio ni kama hivi mnavyoona, hamna chochote, ni kwamba niko nje.
Kukaja upepo ndo ukabomoa hii nyumba. Asubuhi sasa ndo nikajidamka asubuhi naweka haya magogo ili tupate kuishi na wanangu. Hali ndio hiyo, ni tete, mavitanda yameharibika, kuna mavitu ndani yameporomoshwa na maudongo, lakini hakuna mtu mwenye aliyeathirika.
Kwa kweli kutokana na mvua iliyonyesha jana na kusababisha majengo yetu kuondolewa na upepo mkali, sasa hivi tumeathirika kwa sababu sehemu ambazo tunahifadhi nyaraka zetu za serikali zimeharibika.
Kwa kweli cha kuambia ni kwamba serikali mpaka sasa hivi na wadau ambao wako mstari wa mbele kusaidia jamii, naomba wasaidie jamii ambazo karibu kaya hizo 11 zenye asili zenye watu 67 zimeathiriwa na mpaka sasa hivi hatujui wataishije. Kwa sasa hivi hata mwananchi kurudishia kile kibanda kwa kweli itamchukua muda, kwa sababu chakula yenyewe ni shida, na hata maisha yake anayoishi sasa hivi naamini vibanda vingine umeviona viko katika hali ngumu, na mwananchi mwenyewe anaishi pale anaishi katika hali ngumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba taasisi, serikali, kwa sababu naamini serikali ya mama ni shikivu, mama naye hawezi kuwatupa watu wake. Naomba msaada wa serikali na mashirika mengine ya kijamii yaweze kuwasaidia wananchi hao.